Mlango wa 44, babu tawqiri alulamai walkibari wa ahli alfadli wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa idhari martabatihim. Mlango unaozungumzia kuwaheshimu wasomi, watu wazima na wale wenye fadhila juu yetu. An Abi Musa radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inna min ijlalillahi ta'ala, hakika katika yale yanayoingia kwenye kumtukuza Allah, ikrama dhi shaybati almuslimi, ni pamoja na kumkirimu muislamu aliye mtu mzima. Qala wa hamili alqur'ani ghairi alghali fihi waljafi anhu, lakini vile vile yule aliyebeba Qur'ani, alalim ghairi alghali fihi, ambaye hajachupa mipaka katika hiyo Qur'ani, waljafi anhu, wala hajainyima haki zake, bimaana msomi ambaye anaifanyia kazi ilmu yake, hazembei katika kuifanyia kazi ilmu, wala hajachupa mipaka akawa ana tashaddud, akaleta ugumu na uzito katika dini. Kwa lugha nyingine, alalim alamilu biilmihi, msomi ambaye anaifanyia kazi ilmu yake. Kumheshimu vile vile kunaingia katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa ikrama dhi sultani almuqsiti, lakini vile vile kumkirimu mtawala mwadilifu, kumkirimu sultan, mtawala kiongozi ambaye ni mwadilifu, kwa maana kumheshimu ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wote waliotajwa kwenye hii hadithi watu wa aina tatu. Wa kwanza akiwa ni mtu mzima Muislam, mlango umemtaja alkibar. Wa pili akiwa ni yule aliyebeba Qur'an, na huyu ni alalim. Wa tatu akiwa ni as-sultan, kwa maana mtawala. Ahlul fadli hawa ni wale watu ambao wana fadhila juu yetu, akiwemo pamoja na mtawala. Kwa hiyo hadithi inatufunza tuwakirimu watu wa aina hii, na kufanya hivyo ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah ameliamrisha hilo, na kuyatekeleza maagizo ya Allah ni kuonyesha kwamba kwako Allah ni mtukufu na amri zake unaziheshimu.